Taifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo na burudani. Naitwa Kasim Yasin, lakini siko peke yangu hapa studio, niko na mwenzangu Taji Silas.
Karibu, tunakusihi huwe nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya Dunia Duara.
Tuanze na habari za kitaifa. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake watano wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa makosa matano ikiwemo kosa la uhujumu uchumi. Tujiunge na mwandishi wetu kwa maelezo zaidi.
Sabaya akiwa na wenzake watano ambao walikuwa ni walinzi wake wamefikishwa mahakamani mchana wakiwa chini ya ulinzi wa polisi na kuwekwa kwenye chumba maalum wakisubiri kuingizwa mahakamani. Baadaye watuhumiwa hao wote sita wamesomewa mashtaka ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha, huku Sabaya peke yake akisomewa mashtaka sita yanayomkabili. Kesi hiyo haina dhamana na watuhumiwa wote wamerejeshwa rumande hadi itakapotajwa tena Juni 18 mwaka huu. Kufikishwa mahakamani kwa Sabaya kumekuja ikiwa ni takriban wiki moja tangu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU itangaze kumshikilia kwa mahojiano kuhusu tuhuma mbalimbali. Sabaya alisimamishwa kazi ya ukuu wa wilaya na Rais Samia Suluhu Hassan kupisha uchunguzi kufuatia tuhuma mbalimbali zinazomkabili ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka na ofisi. Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali imeahidi kuendelea kufanya maboresho katika mitaala ya elimu ya msingi na sekondari ili kuwawezesha wanafunzi kupata stadi mbalimbali zinazoendana na mahitaji ya wakati. Ziada Omar ana taarifa zaidi.
Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amesema serikali imekuwa ikiboresha mitaala hiyo panapokuwa na mahitaji ya kisayansi, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na teknolojia.
Kwa sababu hiyo, serikali imekuwa ikiboresha mitaala hiyo kila kunapokuwa na hitaji la kisayansi, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kiteknolojia.
Aidha, Naibu Waziri Kipanga amesema kwa mwaka wa fedha 2021/2022 serikali imepanga kufanya mjadala mpana kuhusu mfumo wa elimu nchini ambao utahusisha sera ya elimu na mitaala kwa ujumla.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 21/22 serikali imepanga kufanya mjadala mpana kuhusu mfumo wa elimu nchini ambao utahusisha sera ya elimu na mitaala kwa ujumla ili iendane na wakati na ikidhi mahitaji ya sasa na baadaye.
Na mkutano mkuu wa mwaka wa wanahisa wa benki ya NMB umepitisha gawio la jumla shilingi bilioni 68.5 kwa wanahisa wake kwa mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 43 kulingana na gawio la shilingi bilioni 48 zilizotolewa kwa wanahisa kwa mwaka 2019. Tujiunge na mwandishi wetu Ibrahim Chawe kwa maelezo zaidi.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi NMB Dr. Edwin Mhede amesema gawio hilo limetokana na faida ya benki hiyo baada ya kodi ambayo imefikia shilingi bilioni 206 kwa mwaka 2020 kutoka shilingi bilioni 142 kwa mwaka 2019, ambayo amesema imeweka historia ya kuwa na faida kubwa zaidi kutokea kwenye sekta ya benki nchini. Dr. Mhede ametaja usimamizi mzuri wa watendaji wa NMB kwamba umechangia kupatikana kwa faida hiyo na kwamba sehemu ya faida hiyo imelipa kodi serikalini na kuahidi kuwa bodi ya wakurugenzi itaendelea kuisimamia menejimenti ya NMB ili kuendeleza juhudi za kuongeza faida zaidi kwa wanahisa wake.
Hicho ni kiashiria kikubwa sana kwenye ukuaji wa sekta binafsi kwenye taifa lolote lile, ambalo linaifanya sekta ya benki kwamba ni miongoni mwa nguzo za kuchangia kwenye uchumi. Ukiachia hiyo, tunaposema 206 baada ya kodi, maana yake kuna asilimia hapo za kodi zimeenda kulipwa kwa serikalini. Hiyo nayo haizungumzwi hapo kwa sababu sio mahala pake, lakini kuna kiasi kikubwa cha kodi imeenda serikalini, ni mabilioni kwa mabilioni. Na hata hiyo bilioni 206 ambayo imepatikana kama faida na ile bilioni 68.5 ambayo imepelekwa kwa wanahisa kama gawio, hiyo nayo serikali inapokea withholding tax, kodi ya zuio la asilimia 5, kwa sababu kampuni hii imesajiliwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Biruti Zaipuna amesema benki hiyo inajivunia hazina kubwa ya vipaji na nidhamu ya watendaji vilivyosaidia benki kuendelea kupata faida licha ya changamoto za kimazingira zilizokuwepo mwaka 2020. Amesema NMB itaendelea kujikita kutoa huduma bora zaidi za kibunifu na zinazokidhi matarajio ya wateja na wadau wanaowahudumia.
Benki ina mikakati ambayo imejiwekea kwa ajili ya mwaka 2021, na mikakati hii inaendelea kutekelezwa vizuri kabisa ndani ya benki, na utaona kabisa leo katika mkutano mkuu wa wanahisa tumeweza kuwaeleza kwamba tumeanza mwaka vizuri sana na kwamba katika robo ya kwanza ya mwaka 2021 benki ya NMB ilitengeneza faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 65, ikiwa ni ongezeko la asilimia 33 kutoka faida ambayo benki ilitengeneza katika robo ya kwanza ya mwaka 2020.
Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wananchi wa kijiji cha Zanka kilichopo wilaya ya Bahi mkoani Dodoma wamejiwekea sheria ndogo ndogo zitakazowawezesha kulinda na kuhifadhi mazingira katika chanzo kikuu cha maji cha Makutopora. Taarifa ifuatayo inaarifu zaidi.
Kupitia mkutano wa hadhara kwenye kijiji hicho, mwenyekiti wa kijiji cha Zanka Yohana Jafet ameeleza namna walivyoamua kulinda vyanzo vya maji kwa kujiwekea sheria ndogo ndogo.
Tumeazimia kuweka mikakati ya kulinda vyanzo vya maji na kuweka mikakati ya kudhibiti kabisa kutokana yani wananchi wasiharibu vyanzo vya maji. Vile vile kutokata misitu ovyo, tumejiwekea sheria ndogo ndogo za kudhibiti hili wimbi la kuharibu mazingira. Katika utaratibu kwa upande wa wananchi waliazimia na kukubali kwa nguvu zote ili tuweze kusaidiana kulinda vyanzo vya maji.
Wakati serikali ya kijiji hicho ikijiwekea utaratibu huo kupitia afisa wake mkuu wa maendeleo ya jamii Bi Halima Faraji, bodi ya maji ya bonde la Mto Wami Ruvu ikitoa elimu ya utunzaji wa mazingira kwenye chanzo cha maji Makutopora imeeleza athari za ukataji miti hovyo.
Kama huna sababu ya msingi ya kukata mti, usiukate. Mti ule una thamani kubwa sana kwenye kuweka hifadhi ya maji chini ya ardhi. Sio, mnanielewa jamani? Hii miti mnayoiona hii mingine ni ya asili, Mungu tu ameamua iwepo. Mingine imepandwa, inaweza kuwa hata ina miaka 100, lakini wewe ambaye hujui thamani yake unaweza tu siku ukakurupuka ukasema nataka kukata huu mti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Hapana, usikate mti bila sababu.
Kwa upande wake, Moses David ambaye ni mkazi wa tarafa ya Mundemu amezungumzia namna elimu ya utunzaji na uhifadhi mazingira ilivyomsaidia kulinda vyanzo vya maji.
Nimenufaika na elimu yenu. Kwanza mazingira hamjaja kwa ajili ya manufaa yenu, ni manufaa yetu. Tunapotunza mazingira ina maana tunatunza sisi wenyewe kwamba maji. Kwa hiyo nimenufaika kwa sababu hii kitu toka muda mwingi hajawahi kupata elimu kama, kwani baada ya kupata elimu hii nimenufaika kwa kweli.
Hayo yote yamefanyika ikiwa ni mwendelezo wa siku ya mazingira duniani ambapo wadau mbalimbali ikiwemo kampuni ya simu ya Tigo watapanda takriban miche 28,000 ya miti kwenye eneo la mlima Kilimanjaro na kuokoa theluji iliyoanza kuyeyuka.
Baada ya kupata habari hizi nzuri kuhusiana na kuboresha mazingira ya mlima Kilimanjaro, tuliona ni swala la msingi sana tukaungana na Tigo kama wateja wetu na wadau wetu wa mambo ya mawasiliano tuweze na sisi kushiriki nao, kwa sababu hii imekuwa ni jadi yetu kushiriki katika miradi ya kupanda miti.
Sisi kipekee tunafurahi sana kwa sababu tunaona kwamba lengo letu ambalo tulikuwa nalo la kupanda miti linaenda kutimia ili kurejesha theluji ya mlima Kilimanjaro na uoto uliopotea na kurudisha ule ukijani wa mlima Kilimanjaro. Kwa tunawapongeza sana na kuwashukuru sana wadau ambao wameweza kutuchangia, na hili ni katika kuelekea siku ya mazingira duniani.
Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa nyingine inasema kuwa watetezi mbalimbali wa haki za binadamu hapa nchini wamesema kuwa nguo zinazovaliwa na wanawake katika mazingira tofauti si kigezo cha kuhalalisha vitendo vya ukatili wa kijinsia wanaofanyiwa wanawake hao. Tupate undani wa taarifa hii kutoka kwa Judith James.
Miongoni mwa watetezi hao ni afisa uchambuzi wa habari za ukatili wa kijinsia katika Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania TAMWA, Aika Kimaro, ambaye amesema kuwa wanaofanya vitendo hivyo vya ukatili ikiwemo ubakaji wasisingizie mavazi ya wanawake kwamba yanawashawishi kufanya vitendo hivyo vya ukatili.
Kwa mavazi hayawezi kusababisha ukatili wa jinsia kwa mwanamke. Ukatili wa kijinsia ni kutokana na mfanyaji wa huo ukatili mwenyewe ana hisia gani kupitia mavazi ya mwanamke. Naongea hivyo nikiwa namaanisha nini?
Kila mtu ana haki na uhuru wake wa kufanya kitu chochote. Na kwa upande wa mavazi nadhani ni kuzingatia tu unavaa hilo vazi wapi. Kama nimevaa nguo yangu ya kuogelea nikiwa beach, sidhani kama naweza nikawa nimemsababishia mtu yote anifanyie ukatili wa kijinsia. Kama nimevaa nguo yangu ofisini nikiwa ofisini, haiwezi ikamkatilisha ikanisababishia mimi nifanyiwe ukatili wa
Bi Kimaro ameongeza kuwa vita dhidi ya ukatili wa kijinsia ni ya kila mwanajamii na kwamba inapotokea mwanamke amevaa nguo isiyostahili anapaswa kushauriwa na si kufanyiwa ukatili.
kijinsia. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia unasimama peke yake na mavazi yanasimama peke yake. Ukatili wa kijinsia ni watu binafsi, mafikirio yao na mawazo yao juu ya mitazamo yao binafsi ndio inaweza ikasababisha ukatili wa kijinsia kwa mwanamke. Kila mtu ana uhuru wa kuvaa nguo yake mwenyewe anayoipenda. Kila mtu ana haki ya kufanya anachojisikia kwenye mwili wake, ili mradi tu asivunje sheria.
Judith James, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wanafunzi wa Chuo cha Sayansi, Afya na Tiba Muhimbili wameunda kikundi cha usafi wa mazingira kinachojishughulisha na kuhamasisha kusafisha mazingira katika maeneo mbalimbali. Taarifa yake Sakina Chambuliro inatuarifu zaidi.
Akizungumza na Mlimani TV, Rais wa Umoja wa Wanafunzi wa Afya na Mazingira chuoni hapo Mbogo Ezekiel amesema kikundi hicho kinahamasisha uanzishaji wa vikundi vya usafi kwa shule za msingi na sekondari pamoja na kufanya usafi kwenye maeneo ya wazi.
Wa chuo cha Muhimbili tumejipanga kwa ajili ya kuweza kutimiza na kufanya mambo muhimu sana katika kuelekea wiki hii ya utunzaji wa mazingira, na vitu ambavyo tumejipanga kwa kikamilifu zaidi ni katika kushiriki kwa pamoja katika usafi wa beach, kwa sababu tunajua maeneo mengi ya beach sasa yamekuwa yameathiriwa na uchafu wa mazingira na kusababisha hali kuwa mbaya katika mazingira hayo.
Mwanachama wa kikundi hicho kinachojulikana kama Green Health, Joyce Simon, ametoa wito kwa wanafunzi wa chuo cha afya Muhimbili na vyuo vingine kushiriki jitihada za utunzaji wa mazingira ili kuwa na afya bora.
Sisi kama Green Health, kuelekea maazimio ya siku ya mazingira ulimwenguni, tunayo mipango michache ambayo ina mchango mkubwa sana katika siku hiyo na mazingira kiujumla. Mpango wa kwanza ukiwa kuunda ama kutengeneza klabu mbalimbali za afya katika shule za msingi na sekondari, ambapo tunaamini kwamba wao ndio wadau wetu wakubwa kwa sababu wao ni taifa la kesho, hivyo ni watunzaji wazuri wa mazingira katika siku za mbeleni. Tumejipanga kupanda miti 400 katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ambapo sasa tunaamini kwamba ni moja ya kazi ambayo itawezesha katika kuboresha mazingira yetu hapa Dar es Salaam. Kitu kingine napenda sana kuwaalika au kuwaita watu wote wakiwemo wanachuo wa hapa MUHAS na hata nje ya MUHAS kwamba tutunze mazingira. Tukiyatunza yatatutunza. Mazingira ni afya. Ukiyatunza na yenyewe atakuweka katika hali ya usafi. Mazingira yakiwa masafi ni nadhifu, ni unadhifu pia.
Sakina Chambulilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, taarifa yake Sakina Chambulilo inatupatia sasa wasaha wa kuendea mapumziko, na tutakaporejea tutaendelea na habari za michezo na burudani.
Tafadhali endelea kuwa nasi. Asante sana kuendelea kuwa nasi mtazamaji wa Mlimani TV. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Beki wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa Raphael Varane amesema kwa sasa anaelekeza nguvu zake kwenye michuano ya Euro na kama kuna timu na mitaji basi iwasiliane na Madrid. Tujiunge na mwanamichezo wetu kwa maelezo zaidi.
Mchezaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa Raphael Varane mwenye umri wa miaka 28 anayehusishwa na uhamisho wa kwenda Manchester United amesisitiza kwamba kipaumbele chake kwa sasa ni kwa timu yake ya taifa la Ufaransa inayoshiriki katika mashindano ya Ulaya maarufu kama Euro na wala sio mazungumzo ya uhamisho. Varane amesema bado ana mkataba na timu ya Real Madrid, hivyo timu yoyote inayomhitaji ifuate utaratibu unaohusu masuala ya usajili. Yeye kama muhusika atapata taarifa kutoka kwa uongozi wa klabu yake hiyo kuhusu kuhitajika kwake. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ameonyesha nia ya kutaka kumsainisha kandarasi klabuni hapo beki huyo kisiki wa Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa ili kwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha timu hiyo inayoshiriki ligi kuu England iliyomaliza ligi ikishika nafasi ya pili kwenye msimamo wa EPL. Edgar Mbigili, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Waswahili husema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na taarifa hiyo Ndio nahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Shukran sana kwa wote waliofanikisha kufikia kwa taarifa hizi, na leo ulikuwa nami Kasim Yasin, lakini siko peke yangu hapa studio, niko na mwenzangu
Taji Silasi. Ni kusihi tu endelea kutazama vipindi vinavyoendelea, na siku zote tunasema Mlimani TV, elimu kwanza.
elimu kwanza.